Mimi nisipepese maneno kwa sababu siku hizi tunaishi kwenye maisha ambayo digital platform ime take over. Content is everything. Yaani kokote unapokuwepo, ukiwa kwenye gari ni content unarekodi, ukiwa hapo unarekodi, content ndio inauza. Kwa ili upate content itamshawishi mtu kutazama, lazima uwe na Tecno Spark 20. Na mimi hii ni sipepesi meno. Ni balozi wenu Mwambino, si ndio? Balozi wenu si Mwambino Airtel. Kwa hiyo namshauri Mwambino, ametoa nyimbo lakini picha zake alizopiga hazina ubora. Picha alizopiga Mwambino hazina ubora. Sasa kwa sababu Airtel wako hapa na wewe ni balozi, hebu njoo, naomba mumpeleke. Mimi nitailipia kwa gharama yangu. Nitalipia, naomba ulimwengu, naomba kwa gharama yangu Tecno Spark 20 mpelekee Diamond Platnumz. Ni balozi wa Airtel, mpelekeni. Mimi nailipia kwa pesa yangu. Nailipia kwa pesa yangu kwa sababu picha zake sio ng'aavu.
Ni shilingi ngapi unalipia?
Nalipia, inauzwa shilingi ngapi? Nailipia hapa hapa. Mama kusema oh.
Watu eti ni bei gani?
Namkabidhi dada hii, mpelekee balozi wenu. Chukua.
Mwijaku 600,000 hiyo simu eh?
Mpelekee balozi wenu na nalipa advance.
Lipia kabisa 600,000.
Nalipa advance nyingine nakuja kwa sababu nimetoka nimechange airport.
Sio baadaye ufuate hayo maokoto Mwijaku.
Sipati, nimelipa advance, mpelekee ili apate picha zenye ung'avu.
Hiyo ni shilingi ngapi Mwijaku?
Anatumia Airtel. Hii ni kama 500,000.
500,000. Kwa hiyo bado 100,000.
Kwa nyingine ambayo nitaileta. Kwa hii utamkabidhi ili apate picha zenye ung'avu.
Kwa nini usingepeleka mwenyewe Mwijaku?
Mimi sasa hivi na mambo mengi, yani niache kwenda kusambaza viatu nikae nimpelekee mtu mmoja. Kweli nitakuonekana nimetumia muda vibaya. Yaani niache kuwafuata vijana wenye vipaji nipeleke kwa mtu mmoja.
Si unamshawishi kuhusiana na simu.
Ndio maana nimemchukua mwakilishi wake anampelekea simu hapa, nimeshainunua mimi kwa pesa yangu. Swali lingine?
Jamani, tunashukuru.
Mwijaku, mimi na swala la mwisho. Wakati hamjaenda Ivory Coast kulikuwa na issue ya Baba Levo na mke wake.
Wewe Baba Levo na mke wake, nisikilize. Baba Levo na mke wake, changamoto za kwao za maisha, wanatakiwa wakuze vipaji, wazae, lakini wazae watoto wenye vipaji. Sio wanazaa tu watoto hawana vipaji. Wazae watoto wenye vipaji. Tecno wameshaonyesha ishara hapa. Mtoto akijua kucheza mpira wanampa viatu bure. Mpira umeona huu hapo, viatu hivi hapa. Sasa yeye anazaa tu, unazaa watoto wana vipaji. Niwaambie tu, na kuna maisha nimwambie atulie. Ngono zembe sio nzuri, atulie. Kuna UTI, kuna gono, kuna kaswende. Atulie. Magonjwa yote kashaumwa. Lakini leo Tecno umekuja, mtu manake kama ana uwezo wa kucheza mpira atacheza mpira. Kwa hiyo wachezaji wetu walichokifanya wamejitahidi sana, wamejitoa sana. Na tusiwalaumu, tuwapongeze kwa sababu tumeandika historia. Historia ya kwanza kuondoka na pointi 2 kwenye mashindano haya ya AFCON. Kwetu sisi ni njia inaonekana. Tungeondoka weupe galasa ingekuwa shida. Japo roho iliniuma sana tulivyoshindwa kudhibiti goli tulivyocheza na Zambia. Yaani Zambia alikuwa wa kwetu ule. Na kiukweli kwa mara ya kwanza nimeanza kumchukia Chama kwa sababu Chama alivyoingia alibadilisha mchezo. Mimi ni shabiki wa Simba na nampenda sana Chama, lakini kwa mara ya kwanza namchukia Chama. Kwa sababu Chama asingoingia au hata kama angeingia asingoenda kuonyesha chachandu pale katikati, tulikuwa tumeondoka mlisi. Kwa sababu Chama alivyoingia Zambia walibadilika kimchezo. Pale katikati wakatawala, wakawa wanatoa zile press pass zile za haraka haraka. Na hii goli na nini imetoka kwa Chama. Kwa roho inaniuma kwa sababu Chama anacheza Simba, lakini namchukia kwa kitendo alichotufanyia. Ila wachezaji wakija, jamani, tusiandike maneno ya tofauti. Tuandike maneno mazuri kwa wachezaji. Lakini ya kuwatia moyo, tusiwanyoshe vidole. Wameplay part kubwa sana. Mohamed Hussein Tshabalala, angalieni juzi na Kongo alivyokuwa anaupiga. Anaupiga mpaka unasema huyu mtu yuko tayari kuumia, anaingiza mguu na mnajua wa Kongo anavyochomeka miguu, anaingiza miguu. Samatta kule mbele ana haha, umri umeenda lakini ana haha. Roho inataka, mwili hautaki, lakini anapambana
Mpaka umia.
mpaka umia. Mnaliona. Kwa hiyo tuwaandikie maneno mazuri wachezaji wetu, tutawajenga kisaikolojia. Hata wapi ambao wanakwenda kutengenezwa na Tecno, tunakwenda kuwapa viatu. Wakiona leo Sam Misago ameandika hichi, Millard Ayo ameandika hichi, Ricky Media ameandika hiki, sijui nani ameandika kizuri, atapata moyo, kumbe hata nikifanya kitu nitaandikwa vizuri. Lakini wewe leo unamweka Samatta afu unamchamba. Huyu mtoto tunaenda kumpa kiatu. Tecno kazi yake itakuwa work done to equal to zero. Ataogopa. Lakini leo Tecno anampa kiatu, anasema kama Tecno imejitokeza imenifuata mkoani imenipa kiatu. Alafu mwandishi ananiandika, amemwandika Samatta vizuri. Tunatoboa ndugu zangu, tunatoboa. Tunatoboa. Na niwaambieni, Ivory Coast tulikula bata lakini.
Kwa machozi unalia kweli kwa uchungu unagagana nini. Maoni yakawa ni mengi sana kwa wadau kutokea huku Tanzania. Nimeona pia Baba Levo akasema ulikuwa umerekodi before kabla ya mechi, ni kama ulikuwa unafahamu kile ambacho kinaenda kutokea pia. Yale maoni ulivyoyaona Tanzania, kitendo cha wewe unalia ukizungumza mambo kama Yaje pia uliyachukuliaje pia na kama pia ushaongea naye?
Asasa mimi ndo ninayekwambieni. Mimi nililia baada ya mechi. Sasa mimi ni edit, picha nimeedit, nimetia mwanga. Kama nyinyi mtasema mchana ni nyinyi, mimi ndo nilorekodi nimetia mwanga. Alafu kule ni Cote d'Ivoire, tupo masaa 3, nyinyi mmetutangulia. Mtasemaje mchana? Mmetutangulia masaa 3. Kule sisi ikiwa saa 10, nyinyi huko sijui saa 2, sijui saa 1 kiza. Naongeaga na mke wangu, nampigiaga simu kupitia Tecno. Huwa naongea naye WhatsApp video. Anashangaa niko barabarani kweupe, yeye usiku anafunga. Unajua ukiishi kwenye gorofa, madirisha juu unafunga kwa kupanda. Kwa akawa anashangaa. Nikaambia huku mchana huku mchana huku usiku. Kwa hiyo ile video of course niliumia kutokana na matokeo. Mimi ile video nilirekodi muda mchache kabla mpira kuisha, lakini kwa sababu nilishaona dalili zetu za kutoboa hapa hazipo, kwa hiyo nililia, niliumia na niliumia vile kuonyesha kuumizwa, kwa sababu Daktari Rais Samia Suluhu Hassan ameplay part kubwa. Unakumbuka kusudia kwenye harambee ya timu zetu za taifa alitoa na marafiki zake milioni 500. Alitoa. Kwa hiyo na watu wengine wametoa. Kwa hiyo matokeo yakiwa sio mazuri kidogo naye anaumia. Ila tusife moyo kwa sababu timu za taifa sio moja tu tunazozichangia. Hata Tecno inabidi tuchangie. Airtel tulikuwepo tuchangia. Na Tecno pia tutachangia kwenye hili. Tuwashike, tuna timu 5 za Taifa Stars. Kwa sababu tuna wanawake nao wanashiriki AFCON yao. Mwana, lakini tuna wale Twiggers, lakini tuna mabondia, tuna netball, tuna wote hao wanatakiwa kuchangiwa. Mimi kama mwakilishi wa Tecno tutachangia. Airtel nimeona vizuri nimechangia, na Tecno pia tutachangia kuhakikisha tuziunge mkono hizi timu za taifa. Kwa hiyo tumetoka kwenye mpira wa miguu, lakini tuna timu 4 nyingine zinashiriki, tutaambulia huku. Kwa hiyo tusife moyo wa Tanzania, tuendelee kuzichangia timu zetu. Mama ameonyesha njia na sisi tuchangie. Kikubwa tu tumuombee dua Mheshimiwa Rais wetu, aendelee kuishi, aendelee kuwa na afya, aendelee kuwa na amani ili aweze kutushika sisi na vipaji vyetu.
Mara nyingi.
Kitu gani? Vijana wana vipaji. Mkaona vipaji visife hivi. Uongo kweli? Vipaji visife. Rais amesha play part yake. Viwanja kila siku tunaona vinajengwa. Natakiwa makampuni waige mfano wa Tecno jamani. Rais amesha play part yake na sisi tumuonyeshe tunamsupport. Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, nikiwa na akili timamu, najua kesho ni siku yako ya birthday, siku yako ya kuzaliwa. Sisi kama Tecno tumeungana na Airtel, lakini kupitia simu hii ya Tecno 20 Spark tunaenda kurudisha fadhila zetu ya yale mazuri yaliyofanya kwa jamii yetu ya Kitanzania. Watoto wenye vipaji tunakwenda kuwapa viatu. Happy birthday, happy birthday, happy birthday mama. Happy birthday, Mungu akutunze, Mungu akupe afya. Sisi kama Tecno tunaungana na wewe kuhakikisha tunaokoa vipaji Tanzania. Kwa pamoja inawezekana. Kwa pamoja?
Inawezekana.
Kwa pamoja? Waandishi ninyi wazalendo, kwa pamoja?
Inawezekana.
Kwa pamoja?
Inawezekana.
Kwa pamoja?
Inawezekana.
Tecno 20 Spark imewezesha hichi na sisi tunakwenda kufanya uwekezaji huu kwa vijana wenye tija. Asanteni sana.